Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
Prayer day.
Kama ulivyosikia jana,
As you heard yesterday, a good salvation.
wokovu mzuri, mtu kuweka msingi yeye mwenyewe.
For one to have a foundation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kuwekewa msingi na watu,
Not getting foundation from someone else.
msingi unaoweka mwenyewe, unakataa uovu mwenyewe.
You put it on your own. You refuse all the iniquities.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasema vile Yesu anataka aniwezeshe nienende namna hiyo.
You say, the way Jesus wants to enable me to go in accordance.
Sasa unaweka msingi wako mwenyewe.
So you put the foundation on your own.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msingi wa kuokoka uwekewe na mtu.
Foundation of salvation. No one puts it for you.
Unasikiza mafundisho alafu unaweka msingi wako mwenyewe.
You listen to the teachings and then you put the foundation.
Kusema huku siendi, huku siendi,
You say you won't go on this way
maana Mungu hataki niende huku.
because God doesn't want me to go that way.
Huku siendi, maana Mungu hataki niende huko.
I'll not go this way because God doesn't want me to go.
Ili sifanye, maana Mungu hataki nifanye.
I will not do this because God doesn't want me to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uweze kushinda dhambi kwa kuogopa watu, kwa kuogopa wahubiri.
You'll not overcome sin by fearing people, by fearing the pastors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashinda dhambi kwa sababu unamuogopa Mungu.
You overcome sin because you fear God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamuogopa Mungu ndio unashinda hii dhambi, unapata msingi imara.
You fear God. Then you overcome the sin. You get a good foundation.
Maana dhambi ziko ulimwenguni, zimejaa, zimetapakaa.
Because sin is all over the world. It's full in the world. It's everywhere in the world.
Sasa wewe wataka nini?
So what do you want?
Yesu anasema atakaye naje atoe uzima bure.
Jesus says, whoever wants, let them come and get the life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa msingi wa wokovu unaweka mwenyewe, maana ni chaguo lako lile.
So foundation of salvation, you make it yourself. Because
Lile ni chaguo lako,
this is your place.
huchaguliwi na mtu.
No one chooses it for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unachagua umpendeze Mungu.
You pick it so that you please God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yuko tayari,
Therefore, the servant of God is ready.
yeye ana neno.
He has a word.
Kabla hatujaenda kwa maombi, ana neno amepewa na Mungu, atusaidie, atuongoze kabla hatujaenda kwa maombi, ili tukienda kwa maombi,
Before we go for prayers, he has a word that has been given by God to help us, to lead us before the prayers. As we go for the prayers, he has led us.
yeye ametuongoza, ametuelekeza twende magotini.
He has led us so that when we were on our knees, if you had your own issues, if you wanted to write a letter and you forgot, now then,
Kama ulikuwa na neno lako, ulitaka kuandika barua ukasahau, sasa litie kwenye hayo maombi.
just put it in the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu anapendezwa na watu wenye juhudi kwa ajili ya watu wengine.
Because God is pleased by people who have the diligence because of other people.
Kwa kuwa umepiga magoti unaombea watu, haya hilo lako liweke hapo ndani,
Because you've knelt down and you're praying for people and also put your own issues, God will hear you.
Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakusikia.
God will hear you.
Weka msingi wako wewe mwenyewe.
Have your foundation on your own.
Baada ya kusikia mafundisho, achukua hilo neno, weka msingi imara usiotingishwa na mtu wala utingishwe na chochote kile.
After hearing the teachings, now take the word and put a good foundation that is not shaken by anybody. And you're not shaken by anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe mbele za Mungu.
Because everyone will take their own folds before God.
Hutasaidiwa na mtu kulibeba.
No one will assist you to carry it.
Limejaa mayai ya kuku za watu,
It's full of so many eggs here and there.
limejaa kuku za watu, limejaa mihogo ya watu, limejaa mapaipai ya watu, limejaa ndizi za watu humo ndani, utabeba mwenyewe.
It's full of chickens. It's full of cassavas. It's filled with pawpaws. It's filled with bananas. You'll carry it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu atakusaidia.
There is no one who will assist you. No one.
Kadri ulivyotaka ule mzigo, sasa utabeba mwenyewe.
The way you wanted the burden, then you're going to carry it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama vile ndovu ana pembe kubwa, lakini anazo mwenyewe tu,
Just like the way they have the big horns, they carry it on their own.
anabeba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusikize mafundisho, tusikize mafundisho.
Amen. Therefore, let's listen to the teaching. We listen to the teaching.
Mtumishi wa Mungu yeye akija, ana ile hamu, ana ile hamu ya kunena nasi, na tumsikilize, tuchukue yale maneno anenayo,
When the servant of God comes, he has the urge. He has the urge to speak to us. Let's listen to him and take whatever he speaks and make them firm.
tuyafanye imara, yatufanye sisi kuwa imara.
To make us be firm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaona wokovu si mzito.
And you will see salvation is not too heavy for you.
Wokovu si mzito.
Salvation is not burdenous.
Unaenda kwa njia ya amani.
You are going in a peaceful way.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
Amen. Therefore, it's a prayer day.
Tumpe nafasi mapema
Let's give him a chance early enough, the servant of God, to speak to us and tell us whatever the God of our founder has enabled him this evening.
mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amemjalia jioni ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Welcome so much, the servant of God.
Karibu unene nasi.
Welcome and speak to us.
Huu ni wakati wako.
This is your time.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Shukurani kwa Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda tangu jana
for guarding us since yesterday
mpaka ametujalia tena kuona jioni ya leo.
until he has enabled us to see this evening.
Tulipolala hatukujua tutaona siku ya leo,
When we slept, we didn't know we are going to see this day,
maana tunaishi kwa rehema zake.
because you are living by his mercies.
Tunapolala
When we sleep,
kuamka ni Mungu ataka,
it's for God to enable you to wake up, because he's the one who gives us the sleep
maana yeye ndiye atupaye usingizi, tena yeye ndiye atuamshaye.
and he's the one who wakes us up.
Utaona usingizi umepotea, unapewa kufungua macho.
Sometimes you get the insomnia and you wake up.
Ni kwa rehema zake.
It's by his mercies.
Sione mwingine ana mema na kufaulu pale ukakata tamaa.
Don't see someone else prosperous and you give up.
Tunaokolewa kwa rehema, si kwa haki ya mtu.
We are saved by mercies and not anybody's righteousness.
Na rehema hizo zinafanya kazi kwa imani ya mtu.
And those mercies work with your faith.
Wewe ujaliwe kuamini.
Just be enabled to believe.
Amen.
Amen.
Bwana chuo kinasema duniani
Because the Bible says in the world,
hakuna mwenye yake hata mmoja, wote wamefanya dhambi
there is no righteous one. We are all sinners.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
And we don't have the glory of God.
Kinasema tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani
It says that we are counted righteous freely by the way of faith
katika Kristo Bwana Yesu.
in Christ Jesus.
Basi ikiwa ni bure kwa njia ya imani,
Therefore, if it's freely by faith,
basi usikate tamaa
then don't be despair
kwamba hujafaulu pale
that you've not made it there and you've not made it in another way.
na hujafaulu pale, labda Mungu ana upendeleo.
Maybe God has favoritism.
Anao.
Yes, he's got it.
Maana wewe hujaamini na yule ameamini.
Because you've not believed and the other has believed.
Kinachofanya kazi ni imani.
What works is faith.
Kwa na hakika kwamba Mungu aliniitia mema.
Having the assurity that God called me for good.
Hakuna dhambi Bwana Yesu hawezi kuifuta kwa damu yake.
There is no sin that cannot be blotted.
Ndio anasema wote wamefanya dhambi,
That is says all are sinners,
lakini wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
but they are counted righteous in the way of Jesus.
Tukishukuru Mungu sana,
Thanking God so much,
Mungu wa mwanzilishi kule Kongo ameanza kumuinua ndugu Petro kwa maombi haya.
God of our founder. In Congo, we have started uplifting Brother Petro.
Fahamu zinamrudia,
He's now getting well.
ule ubavu ulikuwa umepooza
Where he had some palsy on him, he's now well again.
umeanza kuwa hai, damu zinatembea ndani.
And blood is flowing once again.
Ndio tukiomba tunaamini.
So when we pray, we believe.
Ndugu yule ana imani kubwa kwa Mungu wetu huyu.
That brother had a lot of faith in our God.
Ndiye amefanya Kongo leo
He has made Congo today so that we are registered officially
tuandikishwe rasmi kwa upendo wake na imani yake
by his love and faith.
na jinsi alivyopokea Mungu wetu huyu.
And the way he received our God, hallelujah,
Haleluya. Mungu wa mwanzilishi ameanza kumfufua
God of our founder has begun healing him.
mishipa ambayo ilikuwa imekataa damu kutembea, leo inafunguka na damu zinatembea.
The muscle that had some issues with blood flowing, right now blood is flowing once again.
Tunaamini ya kwamba Bwana Mungu wetu aliyeanza kazi kwa jina la Yesu anaenda kutimiliza uzima ndani yake.
We believe that the Lord God who had begun the work, in the name of Jesus, he will fulfill the wellness.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuwa humu mtu akufadhaika
You can be here dismayed and giving up.
na kukata tamaa, Maana huna kile, huna kile, huna kile.
Because you don't have this and that.
Aliyewafikisha hao kupata hayo mema wewe hujayafikia ni Mungu,
The one who has made them attain is God,
ambaye yeye hana upendeleo,
that he has no favoritism,
aliyemtuma Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua
who sent his only begotten Son under the sun
kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
to save man from sin.
Si kwamba ndugu yule ana mema yale kwa sababu ni muhaki,
It doesn't mean that you have the good because you're righteous.
mdhambi kama wewe, lakini aliamini, aliamini Bwana Yesu, akaamini dhambi zangu.
He's just a sinner like you are. But he believed. He believed the Lord Jesus. He believed his sins, Jesus, by his blood.
Yesu kwa damu yake alifuta kwa imani, akaungama na kutubu kwa imani, akaamini nimesamehewa.
He begot them by faith and confessed and repented by faith and believed that he has been forgiven.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati wewe unajihukumu, yeye aliamini nimetubu na Bwana amechukua.
By then you're condemning yourself. He believed. I've confessed and the Lord has taken them.
Hakuangalia kule kutofaulu kwake
He didn't look at his lack of prosperity
ndio aseme nimesamehewa.
for him to think that he has been forgiven.
Kwa imani akaamini Bwana Yesu, hatia ya dhambi ambayo imeishi ikinishitaki mbele za Mungu
By faith, he believed the Lord Jesus. The handwriting of ordinances that was accusing him before God
na ikanifanya nisifaulu pale, nisifaulu pale, nisifaulu pale, naamini imeondoka kwa jina la Yesu.
and made me not prosperous here and there, I believe it's gone in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona ndugu yule amepata mema pale, dada yule amepata mema pale.
That's why you see our brethren getting good here and there.
Ni kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
It's through faith in the Lord Jesus.
Weza kuwa muungamaji vizuri, mwenye kutubu vizuri,
You can be a good repentant
una maombi mazuri, lakini kitu kinaitwa imani sasa.
and you have good prayers, but the word faith,
Kule kuwa na hakika dhambi zangu amechukua, hatia yangu amechukua, hiyo ndio huna hapo.
having the assurity, he has taken my sins, he has blotted the ordinances. That's what you don't have.
Wangoja kuona ule ubaya umeondoka, wangoja kuona ile shida imeondoka, wangoja kuona ile tabu imeondoka, ndio kumbe kweli Mungu amesamehe.
You are waiting to see the bad has gone. You are waiting to see the problem having gone. You are waiting to see the problem is gone. Then you say, okay, God has forgiven me.
Kwa imani uwe na hakika.
By faith, have the surety.
Alisema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na udhalimu wote.
He said, when we confess our sins, he is righteous. He will cleanse us from all sin.
Ubaya huko, kutofaulu kuko, hakujaondoka.
All the badness is there, and lack of prosperity is not there.
Mungu akuone una hakika hiyo,
Let God see that you're certain.
kesho vinakuwa vyako.
They will be yours tomorrow, because it's by his mercies, by faith in Christ Jesus.
Maana ni kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu. Hakuna mwenye haki chini ya jua.
There is no one who is righteous under the sun.
Tunaishi kwa rehema zake Bwana Yesu.
We are living by his mercies.
Pale hujafika utafika kesho.
Where you've not attained, you will get there tomorrow.
Kile hujapata utapata kesho.
Where you've not got, you'll get tomorrow.
Lakini je, unaamini yeye awezaye kukupa?
But do you believe that he is able to give you, or you're believing in brethren, or your faith is with the sisters?
Au unaamini wa ndugu? Au imani yako iko kwa dada? Ndio nikawashuhudia wiki juzi ile.
That's why I testified to you the other week.
Muwe wenye kuwekea Mungu tumaini, si wanadamu.
Have your hope in God, not the human beings.
Kinasema na alaniwe mtu yule ategemee mwanadamu kuwa kinga na moyoni ameacha Mungu.
It says, cursed be who is dependent on man and he has left God.
Takuwa fukara kila siku.
You are going to be poor all along.
Nia zako zimetegemea tu ndugu yule, dada yule, jirani yule, si Mungu.
All your mind is dependent on a brother or sister and the neighbor, not God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata Mungu angefungua mlango
So when God makes a way
akuonyeshe la kufanya, lakini humwamini yeye,
and show you what to do, but you don't believe in him,
humtumaini yeye.
you don't hope in him,
Natumaini wajomba zako na ndugu zako na wanao na mashemegi zako na wandugu na wadada.
you're hoping in your uncles and your brethren and your children and your in-laws and brethren and ladies.
Nikawaambia usione ndugu amekufaa ukaona yeye amejaa vitu.
That's why I don't see someone has helped you and you think he has a lot of things.
Ni upendo.
It's love.
Amefanya hivyo ni upendo.
It's just out of love.
Yeye naye anakumbuka alikuwa mnyonge kama vile wewe ulivyo mnyonge,
He also knows that he was weak as you are.
na ndugu na dada akamfaa wakati wa shida.
And a brother and sister assisted them during troubles.
Leo mimi ninacho, si kwamba ana vingi, lakini je, cha kufaa ndugu kiko hapa?
Today I have something. He knows that he has something to help a brother, and a brother has come to me crying, I was weak as they are.
Na ndugu amenilia shida, mimi nami nilikuwa mnyonge kama yeye, nilikuwa mdhaifu kama yeye.
I was weak as they are.
Sasa wewe ndugu akifanya hivyo, wamwekea yeye tumaini.
So when someone does that, you keep your hope in them.
Kila ukiona upungufu uko kwake yeye.
When you have a deficiency, you go to them.
Si kwamba kila siku ana kitu.
It doesn't mean they have things all.
Alifanya hivyo siku hiyo kwa upendo,
They did that out of love,
akikumbuka mimi nami nilikuwa mdhaifu.
remembering that they were the way you are.
Nilikuwa mdhaifu mimi nami kama ndugu huyu.
They were weak like you are.
Leo nizuilie na ninacho cha kumfaa.
For me to stop today and I have something to be beneficial, let me give them something.
Ni heri mimi nibaki kitupu angaa ndugu huyo apate. Wewe nao ukiona ndugu anashinda mwambie aenda kwa fulani.
So if you see someone has a problem, you tell them to go to someone else.
Alikufaa maana siku hiyo alikuwa na kamlango.
He assisted you because he had a way out by then.
Si kwamba vimejaa.
It doesn't mean there were plenty.
Utamtia dhambini bure.
You are going to get them to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu watu wenye kumtumaini Mungu.
So be here having your hope in God.
Muwekeni yeye tumaini.
Give your hope in Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wekeni yeye tumaini.
Put your hope in Him.
Mnafunga milango mingi mingi mingi.
You are stopping so many ways
Maana hamuwekee yeye mwenye milango mingi.
because you don't give your hope.
Milango mingi ina Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
All the ways are with the God of Isaac, Jacob.
Mungu wa mwanzilishi, milango mikubwa ina yeye.
The God of our founder has all kinds of ways.
Hata pale hapana njia, yeye anaweza fanya njia.
Where there is no way, He'll make a way.
Pale hapana pa kupitia, atafanya pa kupitia.
Where there is no way through, there is a way through.
Kile hujakifikia anaweza kukufanya ukifikie.
Where you've not attained, He'll enable you to attain.
Ile amani hujaipata anaweza kukufanya uifikie.
You'll get the peace that you have not got because you're hoping in Him, not your uncle.
Maana unamtumaini yeye, si mjomba wako wala ndugu.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
But now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. Even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ, unto all and upon them that believe. For there is no difference. For all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wote wamefanya dhambi
He says all are sinners and have come short of the glory.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote, wote wamefanya dhambi.
Everyone. All have sinned.
Wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
And they are counted righteous for free. By the way of faith, by the way of faith, by the way of faith, in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana.
By the way of faith.
Ujaliwe kuamini.
Being able to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aaminie hashiriki dhambi.
And the one who believes is not, the one who believes doesn't partake in sin.
Aaminie hashiriki uovu. Aaminie hashiriki machanganyo.
They don't partake in sin.
Aaminie anahesabu wengine bora.
They count others righteous.
Aaminie anatubu dhambi zake na kuacha.
They repent their sin.
Aaminie anajifunza kupenda ndugu.
One who believes love brethren.
Aaminie.
One who believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio rehema za Mungu zinashuka mtu kama.
That's when the mercies of God comes upon such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
All have sinned and have the deficiency of the glory of God.
Wote. Wa kwanza ni mimi.
I'm the first.
Ni rehema za Mungu.
It's the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kwanza ni mimi.
I'm the first.
Tena dhambi tupu ni kwa rehema za Mungu.
And full of sin. It's just by the mercies of God.
Kwa rehema za Mungu. Ningezikwa kitambo.
I could have been buried a long time ago.
Hata wewe ungeniona wewe.
You couldn't have seen me.
Dhambi nilizokuwa nazo mimi, uchungu wa hata kuona nimechimba kaburi nimezika babangu na yuko hai.
The sins that I got, the bitterness, and seeing burying my father, and he's still alive.
Haleluya.
Hallelujah.
So mimi husema kuishi kwangu ni kwa rehema.
Therefore, I say my living,
Nisi husema tuna ndivyo hivyo kweli.
that's how it is. I live by his mercies.
Maana dhambi hupunguza maisha ya mtu.
Because sin counts down your days.
Ndio wanasema mahali pengine, usiwe mwovu kupita kiasi,
That's why he says, don't be over, be a sinner,
wala usiwe na haki kupita kiasi.
or be over righteous.
Wamekosea katikati ya wandugu, wasema mimi ni kama mtu kama mimi niseme kweli nilishiriki.
You've wronged and yet you can't be able to say that you have.
Haki kupita kiasi.
You are righteous. You're over righteous.
Haki kupita kiasi.
You are over righteous.
Huo msamaha uliwekwa kwa sababu gani?
Why was the forgiveness put in place?
Maana kukosea kuko hata una haki kupita kiasi.
Because we can be wrong, but you're over righteous.
Wasema mtu kama mimi, nikasema ni kweli haya niliyoamka nayo ni kweli na haya nayo ni kweli.
You say someone like me, I say that this is what I did truly, and this is what I did.
Mtu kama mimi bado unajiwekea nafsi yako shetani kuitawala, kuonyesha bado maneno haya bado una uzuri wa kuendelea kuyatenda.
Someone like me. then the devil will overcome you. Showing that these words, you still do them continually.
Maana kituo kinasema akashifuye neno hujipatia rafiki,
Because the Bible says whoever rebukes a word becomes a friend.
anayekashifu neno anajitengea marafiki wengi.
One who rebukes the grace has so many friends.
Hata ndugu akiona ndugu huyo amekubali kweli kosa,
When they see someone has accepted a mistake,
tuendelee kumuona si ndugu kivipi?
why shouldn't we see him as a brother?
Na iliwekwa msameheane,
And it was written we should forgive each other.
na hata tusameheane, si ndugu mwenyewe amesema nisameheni.
It's because the brother has said, forgive me, I was wrong here and there,
Kweli hapa nilikosa na hapa nimekosa, nasameheana.
and you're forgiven.
Ah, ndugu twende mbele sasa.
Okay, now let's move forward.
Lakini ndugu asiyejua nisameheni,
But one who doesn't know, forgive me, he says, someone like me, then who are you before the devil?
anasema mtu kama mimi, wewe ni nani mbele za shetani? Na mbele za Mungu wewe ni nani?
And before God, who are you?
Sijua ya kwamba Biblia inasema wote wamefanya dhambi, wanapungukiwa na utukufu wa Mungu,
Not knowing the Bible says, all have sinned and have come short of God's glory.
wanahesabiwa haki bure
And they are counted righteous freely
kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
by faith in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
By faith in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
By faith in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
By faith in Christ Jesus.
Ni kwa njia ya imani
It's by faith in Christ Jesus.
katika Bwana Yesu. Ni kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
It's by faith in Christ Jesus.
Hata tuko hapa kwa rehema zake Yesu Kristo.
We are here by his mercies.
Si kwa haki yetu tuko hapa.
It's not by our righteousness.
Ni kwa neema yake imetuweka hapa jioni ya leo.
It's by his grace has put us this evening.
Hatuna haki ya kuwa hapa, lakini kwa neema yake Bwana Yesu akaifuta hati ya hatia ya dhambi iliyoandikwa na kutushtaki mbele za Mungu,
We are not righteous to be here, but by his mercies, he blotted the handwriting of ordinances that was accusing us before God and made it not to be there anymore, and nailed it on the cross and said it's finished.
akaifanya isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akasema imekwisha. Ni kwa neema yake tunasimama hapa.
It's by his grace we are firm.
Hakuna mwenye haki hata mmoja,
There is no one who is righteous.
wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Hata una gorofa, wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Hata una magari yote duniani, wote wamefanya dhambi.
You have all kind of vehicles, you are sinned.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi sivioni vitu vya hapa duniani thamani yote.
That's why I don't see anything good on earth.
Huwa nawaza siku ya mwisho vitakuwa wapi?
I think, where will they be in the last day?
Siku umetoka duniani hapa, una meza hii, kuna utukufu ule, utakuwa wapi?
The day you die, we have this table, you have that glory.
Hakuna cha maana.
That's all vanity.
Basi usipende ndugu, hata uchukie ndugu yako kwa sababu ya kitu cha duniani hapa.
So don't love a brother and you hate your brother because of something of the world.
Ndio nawafundisha imani.
That's why I'm teaching about faith.
Ndio nikawaonya muwe na tumaini kwa Mungu.
That's why I warned you, have your hope in God.
Kanisa liko kweli, wa ndugu wanaleta vyakula, lakini muwe na mawazo ya kujitafutia.
The church is really there, that people bring food here, but think of looking out for yourself.
Si kwamba hatusaidii mtu, lakini lazima uwe na wokovu kama tulivyofundishwa jana.
It doesn't mean you don't help anybody, but you need to have the salvation that we were taught yesterday.
Wokovu wako mwenyewe.
Your own salvation.
Nitaishi maisha ya hodi hodi milango ya watu mpaka lini?
For how long are you going to knock on people's doors?
Mpaka uwe na msingi wako mwenyewe.
You need to have your own foundation.
Mimi nikafika mahali nikasema, hawa ninaopiga hodi kwao kila siku si ni watu kama mimi?
I got to a point and said, those I knock, they are people like me.
Hodi hodi na kukopa shilingi ya yule, shilingi ya yule.
You always knock and borrowing here and here.
Nikasema si mimi ngangaa siku moja ndugu apige hodi niwe angaa na sumu nimpe.
And I say, I wish someone to knock on my door and I give them a shilling.
Hawa wanawezeshwa kuweka akiba,
Or I be unable to put some savings
maana hawa nao wana familia kama mimi.
because they have families as I have.
Ni nini hii kitu hii ni nini?
What is all this?
Ndio nikaonyeshwa ni laana.
Then I was shown it's a curse.
Ulidharau babako kwamba hana akili.
You despise your father that he has no understanding.
Hana akili, hajui kujipangia.
He has no know-how. He doesn't know how to make good of himself, knowing that it's by grace.
Usijue ya kwamba ni kwa neema. Hata huyo anayeweza kujipangia ni kwa neema, si kwa sababu ana hekima.
Even the one who can organize himself, it's by faith. It doesn't mean that they have the prudence, but they have the grace.
Baba alikosa neema kwa sababu ya dhambi.
Because of sin.
Mbona hukumhurumia mnyonge?
How comes you are not pitiful?
Yaani uwe na juhudi, uwe na kutamani, uwe na kutaka.
Have the diligence. Have the want. You should want.
Nitaishi maisha haya mpaka lini?
For how long are you going to live this way?
Mama uwe hivyo, na ndugu atamani hivyo, na dada atamani hivyo.
You should be that way, Mama. And you, brother, want that. Want that.
Utaona Mungu amefanya mlango.
And you'll see God will make a way.
Leo tunaweza kulima tupate gunia 15, 10 na 20
Now, we can cultivate and get maybe 15 to 20 bags and have our own food stuff.
na tuwe na chakula chetu wenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo ambao hatukuwa nao huko nyuma huko.
The ability that we didn't have before,
Ni vile mwaka tu haukuwa mzuri mwaka huu.
it's just because we didn't have enough harvest, but all the same we cultivated.
Na tulilima hivyo hivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na kule kutaka.
You should have the urge.
Na Mungu akikuona unataka,
And once God sees you have the urge
una kusudi, anafanya mlango.
and you have an aim, He will make a way out.
Anasema utakusudia neno na mwanga utaangaza.
Because He says you'll be determined of a word and there will be some light that will be shown.
Lakini ukusudii kitu.
But you're not diligent on anything.
Ukusudii kitu.
You are not diligent on anything. You don't have the urge on anything.
Ukusudii kitu. Ukusudii kitu.
You are not determined on anything.
Ukusudii kitu.
You don't have the determination.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nikamwambia ndugu mmoja alikuwa hapa.
That's why I told a brother some time back, if you see a visitor has come,
Akiona mgeni amekuja kuona wazee ana tabu zake,
he has a problem, he came to the elders, you are just behind them.
yuko nyuma yake sasa, njoo. Anamuonyesha, waona hapa panataka kujengwa na hapa panataka kujengwa.
And you showed them this place needs some construction.
Mwambie usifanye hivi.
And I told him, don't do that.
Aliyekuagiza ni nani?
Who asked you to do that?
Amekuja mtu kutoka huko ana tabu zake, aongozwe angaa avuke.
Someone has come so far so that he can be led.
Anafanana kuwa na fedha, anafanana kuwa na vingi.
He looks to be so prosperous and wealthy.
Hujui kilichomleta hapa, hata anataka kuona wazee wa kanisa ni shida gani.
You don't know whatever brought him here. He wants to see the church elders.
Wewe waona tayari amejaa fedha tayari.
You think that he's all wealthy and having a lot of money.
Uone hapa
You see this?
panawaza kufanywa hivi na hapa na
We think of doing this over here.
kuna mtumishi anawaza kujenga hivi hapa.
And the servant of God wants to construct on this place.
Utaona kesho anaogopa kuja.
You'll see them being afraid of coming tomorrow.
Sisi tunaamini Mungu wa mwanzilishi sisi.
We believe in the God of our founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Mungu wa mwanzilishi.
We believe in the God of our founder.
Waweza kuona hata mtu afanani na kitu na ndiye mwenye kitu.
You can see someone who is looking so lewdly, but God has his people.
Mungu ana watu wake. Wale unaona wanafanana sio.
The people you think that they have nothing,
Mimi sina imani hiyo.
I don't have that kind of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Mungu ana watu wake.
We believe that God has his people.
Hata hao wanyenye unawaona hivyo wana mikebe imejaa hela ngi.
Even you see these people, they have a lot of money put in tins, and it's even getting rusty.
Hata zinashika kutu. Wewe unaona wale wenye makuti makubwa ndio wana pesa.
So you feel those with big, big coats because you don't believe in God.
Kwa sababu unakosa kumwamini Mungu. Ndio kuwaonya hivi ni ili angalau mumwekee Mungu tumaini.
So warning you like this, it's because you have to put your hope in God.
Useme nitasaidiwa mpaka lini?
And you say, for how long will I be assisted?
Ndio nikaona mmoja anakuja juzi anasema nashukuru nimepata shamba. Wapi?
That's why I saw one who came saying that I've got a farm and I'm going to go.
Nawaza kwenda jenga huko kwetu. Umepata shamba wapi? Anasema kwetu. Ah.
So I've got a farm at our home place.
Kwenu ni wapi?
Where is your home place?
Bora kwenu kwenye mashamba na uko hapa tu hapa.
So you have farms at your home place and you're still here.
Namwambia enda tayari ukajenge huko.
I told him, now you go and construct.
Una kwenu kuna mashamba na umezoea mkeo unaishi naye hapa Mariakani.
At your home place, you have farms and you have your wife here in Mariakani, just borrowing here and there
Kuomba omba, kuomba omba. Maana mtu hajakuwa na msingi.
because you don't have the foundation.
Kwani hao walimao wana nguvu wanaitoa wapi?
Where do these people get the strength to farm?
Na mke anamwambia twende tayari, kama una kwenu ndio umepata shamba.
And the wife tells him, let's go if you've got the farm.
Haya, niondoe tayari niende huko.
Now we should go.
Nikasema ni asante.
And I really thanked him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiomba tutakupa, lakini utaendelea kuwa mjinga kila siku.
So you're going to be a fool continually when you're here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hutafunguka akili.
Because you'll not be prudent.
Hutafunguka akili.
You'll not be wise.
Biashara zimejaa humu tele humu biashara zimejaa.
There are so many businesses here and there.
Wamama, wandugu, vijana.
Ladies, gentlemen, young men and women.
Biashara zimejaa humu tele.
There are so many businesses here.
Utauza njugu, utauza nini?
You'll sell groundnuts and whatever, but you'll have the shame.
Lakini aibu. Aibu mtu kama mimi, mtu kama mimi.
Ashamed, saying, someone like me, you are really ashamed.
Aibu. Paulo akasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
And Paul said, don't be ashamed of the gospel, because it's the strength of God that brings salvation.
Kaona mwingine ameandika kwa gari yake, kazi ni kazi.
Someone wrote A job is a job.
Kazi ni kazi.
Any job is a job.
Kazi ni kazi.
Any job is just a job.
Kazi ni kazi.
Any employment is just a job.
Kazi ni kazi.
A job is a job.
Bora umepata hii.
Provided you're getting the money.
Bora hukwazi mtu na huibi cha mtu.
Provided you're not offending anybody and you're not stealing.
Wewe unaona aibu kijana kama mimi nionekane niko njiani nakatamiwa shilingi 10, shilingi 10.
You're feeling ashamed. A young man like me to be seen on the way, selling sugarcane.
Jioni ikifika umejaa mapendo kungi.
In the evening, you have so much coins with you,
Napeleka unga nyumbani.
and you're taking flour home.
Badala ya kushinda nyumbani kwako na kupiga miayo
Instead of staying home yawning a lot and murmuring brethren that they're not looking after you,
na kunungunika, wandugu hawanioni, wandugu wakupenda. Wapendwao ni wamama, si wewe upendwe ndugu, na suruali yako upendwe kivipi?
those to be loved are ladies and not a man who is in a trouser like you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
That is it.
Ndio maonyo yote ni kwa ajili ya wewe upate mema.
So any warning is because of you to get good.
Lakini usipokusudia, shetani anaweza kukukalia na kukupumbaza na kukukalia.
But if you're not determined, the devil can overcome you.
Tukawaambia wahubiri juzi hapa kwa semina.
That's why I told preachers in the seminars the other day.
Umepewa karama ya kufundisha, ni ya kuonya, ni ya kuhubiri, ni ya walimu.
You've given the gift of teaching, of warning, of preaching, of teaching.
Wewe watamani kuongoza.
You want to lead.
Hii karama uliyopewa
The gift that you're given,
huifanyi kwa nguvu zote.
you are not doing it with all your power.
Na Mungu alituma wengine mitume, wengine walimu, wengine makuhani, wengine manabii, wengine miujiza.
God sent some were teachers, some were evangelists, some were prophets, some were doing miracles.
Umepewa kufundisha, fundisha kwa nguvu zote.
You have been given to teach. Teach with all your heart and put your gift into work.
Itekeleze hiyo karama. Mungu akuhesabie haki kwa karama.
God to count you righteous with that.
Umepewa kufundisha, unataka usimamie.
You've been given to teach and you want to lead.
Umepewa unabii, unataka kuongoza.
You've been given prophecy, but you want to lead all the same.
Ndio utaingia chuki na manunguniko na uadui.
You are going to get into hatred and murmuring and enmity.
Na una karama uliopewa na Mungu.
And you have the gift that you have been given by God.
Kila mmoja sawa sawa na kipawa cha imani alichopewa na Mungu.
May you be able to do in accordance to the gift of faith.
Akasema ni kweli. Na mwingine akasema mimi nilikuwa naomba niwe mtu wa miujiza.
And they said it's true. And someone said they want to become a miraculous one and listen to the preaching.
Mwingine akanifuata, nashukuru sana kwa injili ya leo. Mimi nilikuwa naomba niwe na miujiza na unabii.
I wanted to be a miracle worker and prophecy.
Maana dunia leo hii wengi wanataka kutabiriwa.
Because in today's world, want to be seen for.
Mwambie wewe ulirogwa na babu yako, ni ulete 1000 tuvunje madhabahu.
You say you've been bewitched by your grandma. You have to bring 1,000, we break the tabernacles.
Nabii
Your prophet.
anasema ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kutabiriwa.
And you say in today's world, it's a lot of prophecy.
Sasa mimi nilikuwa natamani niwe na kipawa cha unabii na cha miujiza.
So I wanted to have that gift of prophecy and miracle working.
Maana ulimwengu wa leo unatafuta miujiza.
Because in today's world, they're looking for miracles.
Oh, nikasema ni wewe umeokoka.
Then I told him, okay, now you are saved.
Bwana anasema, Bwana anasema, ukasimama pale Mariakani pale na useme Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema.
When you stand in Mariakani there, and you say, the Lord says, the Lord says, the Lord says, in your tummy, there is a bottle.
Wewe dada, tumboni mwako mliwekwa chupa, angusha shilingi hapa, nitakuombea. Utaona kumejaa watu.
Drop a shilling and I'll pray.
Ndio
And it will be filled with lots of people.
kitu wanatafuta ni miujiza na unabii.
What they are seeking is prophecy and miracles.
Nikamwambia haya alikuwa anataka karama hizo kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii.
And I asked him, why did you want the gifts? He said, because of money.
Maana ukiwatabiria watakupa pesa.
Because they'll give you the money once you prophesy.
Kanaambia nashukuru sana kwa mafundisho hayo. Nikamwambia oh.
And he says, thank you so much because of the teachings.
Amen.
Amen.
Sote tu viungo.
So we are all there.
Kila mmoja kiungo cha mwenzake,
Someone is dependent on somebody else
ili mwili wa Kristo ukamilike.
so that the Christ body is complete.
Umepewa maonyo, onya kwa nguvu zote.
We have been given the warning, warn with all the strength.
Ndio utachelewa baraka, maana karama uliyopewa huitumii.
So you'll get to lateness in blessing because you don't use the gift that you've got.
Si ndugu yule akashukuru, akasema asante.
And the brethren were so thankful.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengi wako hivyo.
And so many are that way.
Ndio utaona mtu anafanywa kombo kombo, hata watu anashangaa.
That's why you see someone is in a crooked way, prayers that don't have God in them.
Maombi ambayo hayana munyu ndani. Utaona mtu anakuomba mpaka hata ukiangalia hivi ni yeye, si roho ndani mwake.
You'll see someone prays until when you look at them, it's him but not the prayer in him.
Wanatafuta miujiza.
They are seeking for miracles, miracles,
Miujiza. Maana miujiza. Na ulimwengu wa leo uko hivyo kweli.
miracles. So that's how today's world is.
Ni ulimwengu wa watu wanatafuta miujiza
It's a world of people looking for miracles and seeking to be prophesied.
na wanatafuta kutabiriwa.
Tabiriwa.
Being prophesied.
Tabiriwa.
Being prophesied.
Wewe uko hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi.
You are this way because of this and that.
Maana kuna paka aliingia nyumbani kwako na kuna panya alikuangukia siku moja kwa kitanda.
Because there's a cat that got into your home, and there's a rat who fell on your bed one day.
Ah, ni kweli.
Yeah, it's really true.
Oho, basi.
Okay, then that is it.
Sasa ukishatabiri, haya leta 1200.
So once you prophesy, now bring 1,200 shillings.
Na wanatoa.
And they give it out
Maana wamekosa kumwamini Mwokozi.
because they are not believing in the Savior.
Tumwamini Nabii Yesu Kristo.
Let's believe in the Prophet Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Anasema wote wamefanya dhambi.
He says, all have sinned.
We watu wenye kumtumaini Bwana Yesu.
Be people who hope in Jesus.
Tusomee
Read for us.
hapo Warumi 3:21 mpaka.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu.
But now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. Even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference. For all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God hath set forth to be propitiation through God, through faith in his blood, to declare his righteousness for the remission of sins that are passed through the forbearance of God. To declare, I say, at this time his righteousness, that he might be just and the justifier to him which believeth in Jesus.
Wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Hakuna mwenye haki hata mmoja.
There is no one who is righteous.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema ya Mungu.
Therefore, don't despair because you've not got to good, or you see lateness because you've not got to the goodness.
Wala usione kuchelewa maana hujafikia mema ya Mungu. Silaha ni imani.
The armor is faith.
Mwekee Mungu imani.
Have faith in God.
Imani ni kuwa na mambo hayako,
Faith is the assurance of things that are not seen.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Things that are not seen,
Lakini unaamini Bwana Mungu wa alinitia mema atafanya, alinitia amani atafanya.
but you believe in the Lord God has called you for good. He called for peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyempa chema yule nami atanipa.
Whoever gave good to that person, he'll also give me.
Na mtu aaminie Mungu anajitenga na dhambi, anajitenga na dhambi, anajitenga na dhambi.
And one who believes in God will stay away from sin. Will stay away from sin. Will stay away from sin.
Najifunza kupenda ndugu, natafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Will learn to love brethren and seek diligently to have peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Watafika kwa mema ya Mungu ambayo hajayafikia.
You'll attain to the goodness of God.
Ataifikia amani ya Mungu ambayo hajaifikia.
They'll attain to the goodness of God.
Atafika wokovu wa Mungu ambao hajaufikia.
They'll get to the salvation that they have not got to.
Ni kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
It's by the way of faith in Christ Jesus.
Hakuna mwenye haki hata mmoja.
There is no one who is justified.
Usikate tamaa maana hujafikia wokovu.
Don't despair because you've not got to the good.
Uwe na msingi wa wokovu ulio wako mwenyewe, kama tulivyofunzwa jana.
Have the firmness of salvation, as we were taught yesterday.
Mpaka mtu uwe na msingi wako.
You need to have the foundation, your own.
Umeona fulani ameingia guest na unasema naingia na mimi.
You see someone has gone to the guest and you do the same.
Kama hata yule ameingia guest, basi ni mimi ni nani niseme nashikilia kuokoka?
If he has gone into the guest house, then who am I to uphold into salvation?
Huyo si aliyekuita wokovuni.
He's not the one who called you.
Aliyekuvuta kwa Mungu ni Mungu mwenyewe.
The one who pulled you to God is God himself.
Aliyekuvuta kumwamini Yesu ni Bwana Mungu wa.
The one who pulled you to Christ is the Lord Jesus.
Si kanisa, si Charo.
It's not Charo or the church.
Yeye msingi wake ni huo wa kuingia magesti.
His foundation is going into the guest house.
Tena Jumapili anapiga makofi mangogongo.
And he'll clap on Sunday very well.
Wewe msingi wako ni upi?
What is your foundation?
Wewe msimamo wako ni upi?
What is your firmness?
Siku moja nikatumwa semina kule Kanamai.
One day I was sent to Kanamai for a seminar.
Kanamai pale majengo kuna hoteli kubwa huko chini baharini.
There is a very big hotel in Kanamai.
Mwaka wa 81.
In 1981,
Mashule yote ya secondary school Pwani,
all the secondary school in the Coast Province,
vijana wanafunzi wawili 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 wawili.
they were 2 by 2.
Basi wewe uimagine Pwani yote hii wanafunzi wawili wawili, mashule yote ya sekondari.
So just imagine, in the whole of the Coast Province, all the schools, people are 2 by 2.
Na si waende na walimu, wanafunzi peke yao ndio walikuwa wanatakana huko.
Not with the teachers. It's just the pupils who are needed to go there.
Shule yetu ya Township Kilifi ikanichagua mimi peke yangu, mimi mmoja.
Our school in Township Kilifi chose I.
Nikaenda.
So I went.
Karibu wiki nzima tuko hapo.
Almost for a whole week we are over there.
Na mimi sikuwa mlaji sana.
And I never used to eat a lot.
Vyakula tu.
Just food.
Sasa ikawa tunafundishwa njia ya kuzuia uzazi.
So we were being taught how to prevent the way people are so many in China and there are no places to construct.
Tunaonyeshwa vile watu walivyo wengi China, hata mahali pa kujenga hakuna, mpaka wanareclaim, wanajifanyia nafasi kwa bahari,
So they are reclaiming the land on the sea.
kukausha maji na kujenga baharini manyumba.
They dry the water and construct houses.
Ndio unaona wamepewa maarifa mengi wa China leo.
That's why the Chinese people have been given a lot of prudence.
Wanajenga hata mabiriji ndani ya bahari,
They even construct bridges in water because their country is filled up
maana nchi yao wamejaa hata nafasi hakuna.
and there is no more space.
Wamepewa maarifa mpaka manyumba yako baharini huko na mabarabara baharini.
They have been given a lot of prudence, even the houses are on water.
Manyumba yamejengwa kutoka chini, bahari iko chini, wewe manyumba yako huko.
So the sea is under and houses have been constructed.
Na mabarabara yameenda mpaka nchi kavu.
And the roads have been constructed all the way to the land.
Unaishi juu ya nyumba, huko chini ni bahari huko.
You're staying on your house, but underneath is the water.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mwenye uwezo.
A good God.
Wamepewa kuamini Mungu.
They have been able to believe in God.
Na kwa sababu wamepewa kuamini Mungu, ndio Mungu amewapa maarifa hayo yote yote yote.
And because they are believing in God, that's why God has given them an understanding.
Ndio leo wanatujengea mabriji humu.
That's why they're constructing bridges for us here.
Leo tuna barabara hapo Dongo Kundu.
We have a road in Dongo Kundu.
Imefupisha kabisa njia ya kwenda Kwale huko.
It's a shortened way all the way to Kwale County.
Haleluya.
Hallelujah.
Badala ya kukaa feri mpaka masaa sijui mangapi.
Instead of staying in the ferry for a very long time, the Chinese people, they have been given the prudence.
Wachina wamepewa hekima hiyo na nini? Kwa nini?
Why?
Hawakukata tamaa na nchi yao, waliamini Mungu.
They didn't give up with their countries. They believed in God.
Mungu akawapa maarifa.
And God gave them the prudence.
Maarifa yakaja.
And prudence came upon them.
Leo ndio wanatawala ulimwengu.
Today they are now ruling the world.
Ukiangalia vitu vyao vingi ni vya kupika, ni vya ufundi, kila kitu.
All the cookery and everything else, that the one constructed the bridges and all kinds of tarmac roads.
Hao ndio wanajenga mabiriji na mabarabara. Watu wadogo wadogo tu, wadogo wadogo.
Very young, young men.
Lakini wamepewa kuamini Mungu.
But they have been given to believe in God.
Mungu yule tunayemwabudu sisi ndiye amewapa maarifa wale.
The same God we are worshiping has given them the prudence.
Wewe nawe ukamwamini, anakupa maarifa.
So if you also believe in him, he'll give you the prudence.
Kamwamini yeye.
Once you believe in him.
Lakini unaamini watu, unategemea watu,
But you're just believing in people and depending on people.
ndio utaona laana inakuandama.
That's why you'll see curse following you up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu kama tulivyofunzwa jana, wokovu ulio wa msingi wako wewe mwenyewe.
So be here, as we were taught yesterday, your own salvation.
Una msingi wa wokovu wako wewe mwenyewe.
You should have your own foundation in salvation.
Mimi nikawa huku kwa semina nikiwa na msingi wa wokovu wangu mimi mwenyewe.
I was in the seminar and I had my own foundation in salvation.
Wasichana wamejaa
There were so many girls
na hakuwa na, niliangalia sioni mwongofu hata mmoja.
and I didn't see any saved person.
Nikawa nawaza, hii mikutano yote ya Mariakani hakuna hata kijana mmoja, dada mmoja hapa ni ameokoka.
So I was thinking, all this crusade in Mariakani, does it mean
Angalau tukasalimiana, Bwana asifiwe, angalau mwongofu mwenzangu angalau.
I don't have a fellow believer that we greet each other?
Hakukuwa na mwongofu hata mmoja.
There was no believer.
Nikawa nasema crusade zote zile nazozienda
So I was saying all the crusades that I go to, is there no brother here?
hakuna hata ndugu mmoja hapa. Wote.
Everyone?
Na kweli sikupata ndugu hata mmoja.
And truly I didn't get a brother.
Basi hatuna watu wa kutusimamia.
So there was no one to look after us.
Wale wanaokuja kutufundisha wanaishi Mombasa, Ni malecturer wamekuja wanatufundisha,
Those who came to teach us are living in Mombasa. The lecturers who came to teach us
wanatuonyesha kwa chupa vitoto vidogo vilitolewa tumboni mwa kina mama.
and showing the children that are in the incubators and said this was taken out when they're 6 months and 5 months.
Sema huyu ni walitolewa akiwa na miezi 6, huyu ni wa miezi 5, huyu ni kuna maji ukiweka nyama ndani haiozi.
There's some water when you put the flesh inside, it never rots.
Kwa anaanza kutoa mikono na miguu akatolewa tumboni.
So they were still being brought up because they hated procreation.
Maana wamechukia uzazi. Wamehifadhiwa, wako humu ndani. Tunasoma sisi.
We were being taught.
Sasa usiku wote tumeachwa peke yetu.
So the whole night we were all alone.
Hakuna walimu wa kutuchunga.
There were no teachers to look after us.
Saa moja mimi nimelala mimi.
So at around 7, I'm already asleep.
Niko kwa domo ambayo tumepangiwa, najipumzisha.
I'm in the dormitory just taking a rest.
Na tukawa tumepewa vyumba wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili.
And we were sleeping 2 by 2 in the rooms.
Vyumba vya kitalii.
Just very good rooms.
Lakini wawili wawili, wawili wawili, vijana wawili wawili, wasichana huko wawili wawili.
And 2 people, 2 boys, 2 girls.
Mimi sikujua hata wasichana domo yao ni ipi.
I didn't even know where the ladies' dormitory was.
Manyumba yale ni ya watalii, tukalala sisi.
They were good and tourist houses.
Yule ambaye tumepangwa naye jana anatoka St.
So the one that we were with in the room, he was from St.
George's huko.
George's.
Anaambia, mbona wewe hutoki nje?
He was asking me, why are you not going out?
Mbona wewe hutoki nje?
How comes you're not going out?
Nitoke nje nikafanya nini? Hutoki nje kwa nini?
So why are you not going out?
Nikamuelewa, nataka nitoke nje kajishindie marafiki tulete humu kwa chumba.
I understood him. He wants me to go out so that I can go and get a girl and come with her in the room.
Awaambia, mimi napumzika, wewe enda nje.
And I told him, I'm just taking a rest, you go.
Akaenda akaja na mwanafunzi mwingine.
He went and came back with another student.
Sijui alikuwa ni wa form 5, sijui ni form 6.
I think maybe in Form 5 or 6.
Wakaja wakanihubiria.
And they came and really preached to me.
Kwani unaona sisi hatujaokoka?
Don't you think that you are also saved?
Wewe unajifanya mwongofu tu peke yako.
You are pretending to be so much saved.
Wewe mwongofu wa wapi wewe?
Who are you really?
Nikawauliza, mwatakaje kwani?
So I asked them, what do you really want?
Kwani mwatakaje?
What do you want?
Nikawauliza, kwani mwatakaje?
I asked them, what do you want?
Kutoka nje ni lazima.
Is it a must for me to go out?
Na wauliza, mwatakaje?
I'm asking you, what do you want?
Nitoke nje na ninyi?
To go out with you?
Sema wakasema, pambavu wewe una maana.
And they said, you're just a fool.
Kama ningekuwa nini ningewatwanga.
By then I could have just boxed them.
Lakini nikakubali kuwa mpambavu.
But I accepted to be a fool.
Nikatoka pale wiki nzima niko salama.
I left the whole week being saved.
Hakuna mhubiri, na nilikuwa mwokofu Miracle Revival.
There was no preacher, and I was a believer in Miracle Revival.
Missionary yuko Mariakani, wa ndugu hakuna.
Missionary was in Mariakani, there were no brethren.
Wokovu ulio wa msingi wako wewe.
Salvation, it's by your foundation.
Wengi mnaingia dhambini, vijana, wasichana, wa ndugu, wa dada.
So many of you are getting into sin, brethren,
Maana ndugu fulani aliweka kinyumba, nawe unaweka kinyumba nawe.
because someone has taken in a girl and you do the same.
Ndugu fulani alitorosha, nawe unatorosha.
Someone had taken a wife and you are okay.
Kijana fulani alikuwa na mpango wa kando, nawe unakuwa mpango.
Someone was getting into infidelity and you're doing the same.
Oh, hukumu iko kubwa inakuja.
Judgment is there coming upon you.
Na vilio viko njiani vinakuja.
And cries are coming on the way.
Mtakujaomba na Mungu hatasikia.
You'll come and pray, and God will not listen.
Maana hiyo inaitwa dhambi ya makusudi.
Because it's a sin that you are doing.
Biblia inasema wewe uijuaye kweli na huitendi, kwako wewe ni dhambi.
The Bible says, the one you know the truth and you don't do it, that's sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kabisa hii si kweli hii na waitenda.
You know this is not true, but you still do it because somebody else did it.
Maana fulani alitenda. Mtakuja omba
You'll come and pray one day,
na Mungu atafunga masikio siku moja.
and God will not hear you.
Maana hiyo inaitwa makusudi.
Because that means you're doing it intentionally.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo mahali pengine, mtu aliyeongoka na kushiriki kazi za Roho Mtakatifu ajapoanguka rudi dhambini, hata akatamani tena kuregeshwa upya kesho hatawezekana.
Because the Bible says, one who was saved and does the work of the Holy Spirit, when they get into sin, even though they want to be afresh again, it will not happen.
Ndio muwe macho.
So be vigilant when you're here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utakuja kuwasubu tu, uko mwongofu lakini umesubu.
Tomorrow you can just be here, but you don't hear anyone.
Mungu amekukataa.
God has just denied you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani atakuokoa?
Who will save you?
Ndio nikawaambia Jumapili kuna watoto wa Eli, mtu wa Mungu.
That's why I told you on Sunday. We have the sons of Eli.
Walikuwa wakiharibu kanisa.
They were really destroying the church.
Wanawake wanaotumika kanisani wao ndio marafiki zao tu.
The women who were serving in church, those were their people.
Baba yao akawaonya,
And the father really warned them.
Maana ameletewa ripoti na Samuel.
Because a report had been brought to him by Samuel.
Samuel alikuwa ametolewa na mamake kanisani atumike huko.
Samuel had been given to the church by his mother to serve.
Maana mama yule Hana aliomba mwana na akasema nikipata mwana nitamtoa dhabihu kanisani atumike huko kanisani.
Because Hannah asked for a son, and she said once she gets the son, he'll serve the church.
Mwana yule akawa akiona maono,
And he was seeing things.
Mungu anazungumza naye.
God was speaking to him.
Na mtumishi wa Mungu yule akamwambia, lolote Mungu analokuambia usinifiche.
And Eli told him, whatever God will show you, tell me.
Lolote Mungu analozungumza na wewe usinifiche.
Whatever God speaks to you, don't hide it from me, lest I stumble.
Neno la Mungu usiliache likaanguka chini. Ni la maonyo niambie, ni la mafundisho niambie.
If it's warnings, tell me. If it's the teachings, you tell me.
Usiache neno la Mungu likaanguka chini kwa kuniogopa mimi.
Let it not go down, because you fear me.
Kijana huyo akawa kila analoonyeshwa anamwambia,
So whatever he was having in visions, he told him.
mimi nami mwataka niache la Mungu nilianguke chini.
Do you want me to leave the word?
Kama ni maonyo nitaonya kwa jina la Yesu.
If it's warning, I'll warn in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia, niambie mwanangu, umeambiwa nini?
And he said, okay, tell me, what have you been told, my son?
Akamwambia, Bwana ameniambia ya kwamba nyumba yako hii, watoto wako hawa wanaharibu kanisa,
Then he said, the Lord told me that your home and your sons are destroying the church.
uwaonye.
Warn them.
Akawaita akawaonya, wanangu, haya nayoyasikia kwamba mnalala na wanawake wa kanisani, mnalala na wanawake wa kanisa, wanaofagia humo, wanaoimba kwaya humo, wanaohubiri humo.
And he called and warned them. My sons, whatever I'm hearing, that you're sleeping with the ladies of the church, you're sleeping with the ladies of the church, those who sweep the church, those who sing the choir, those who do all the kind of jobs in church.
Sivyo wanangu?
That's not how it is, my sons.
Mtu akimkosa ndugu yake Mungu atamhukumu, lakini mtu ukimkosea Mungu, ni nani atakaye kutetea siku za shida?
When one wrongs his fellow man, God will judge them. But when you wrong God, who will save you in times of troubles?
Ndio nawaambia kesho mnaweza kujaomba muone hakuna utetezi,
That's why I'm telling you'll come and pray and there'll be no one to defend you.
maana unakosesha mwingine.
Because you're making another to stumble.
Maneno ya kukosesha, maneno ya kukosesha.
Just making someone to stumble.
Mhubiri na maneno ya kukosesha,
You have a preacher, but you do whatever is not right.
ni mhubiri na maneno ya kukosesha, si zinaa tu, maneno yote ya kufanya mwingine akwazike, atiwe uchungu.
You are a preacher, but you do things that it's not only adultery. Everything that makes someone else to stumble.
Mimi naogopa dhambi ya kukosesha mtu.
I fear making someone to be wrong.
Ufanye mtu hata aseme kama kuokoka ni hivi, mimi ni basi.
You make someone to regret in salvation.
Na hiyo dhambi naomba Mungu anisaidie.
I ask God to enable me with that sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kesho utamuomba Mungu wapi?
Because you'll pray to God tomorrow.
Ndio imeandikwa hivyo Samueli wa kwanza mlango wa 2 30 kuendelea huko.
In 1 Samuel chapter 2, that's how it's written.
Utasoma wenyewe huko juu.
You'll read on your own.
Mtu asiye na wokovu ulio wa msingi wake. Tusomee hapo Luka 6:46 uteremke. Nikakaa wiki nzima pale kwa semina.
I stayed for a whole week in the seminar.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank the God of our founder.
Nikatoka pale salama
I went there out safely
kwa maombi ya mwanzilishi wake.
by the prayers of the servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikushiriki uovu.
I didn't partake in evil.
Mmoja akanifuata kule Kilifi.
One followed me up in Kilifi.
Nimekula chakula cha mchana.
I had already taken my lunch
Nimekaa kwa bao la fundi hapo nje.
and I had just taken a rest.
Huyo mwenye nyumba alikuwa na fundi akimchongea madirisha.
So there was one who had a masonry just around there.
Sasa akawa amekita mbao yake hapo, nimeketi.
So I was seated around there.
Akaja akaniambia, Rimba, wewe usalimii watu.
And he came and told me, Rimba, why are you not greeting people?
Yeye anafanya kazi mikoroshoni,
And he was working at the cashew nuts company factory.
anafanya kazi kwa korosho.
He was working at the cashew nuts.
Zamani hiyo mtambo wa korosho ulikuwa unavuma.
By then, the cashew nut factory was really famous.
Weusi kwa weupe, warefu wafupi wako hapo, wembamba wazito wako hapo ndani.
The brown and the black, the tall and the short, the lean and the fat ones.
Ni uchague mwenyewe.
You have to choose.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako walioacha waume zao,
They were there. Those who left their husbands, those who were chased away by their husbands.
waliofukuzwa na waume zao. Haya. Lakini Bwana Mungu wa
But the Lord God of saved me.
akaniokoa. Nikatoka hapo salama tena Kilifi.
And I left in Kilifi safely.
Mkitaka habari za Eli someni Samueli wa kwanza mlango wa 2 kuanzia 22.
If you want Eli's story, you read 1 Samuel chapter 2, verse 23 or 22 onwards.
Mtasoma wenyewe huko mpaka huko chini huko. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye hana msingi wa wokovu wake yeye mwenyewe.
One who has no foundation of his salvation.
Nikatoka Kilifi salama,
I left Kilifi safely.
kwa ile semina salama.
I went out of the seminar safely.
Yule akanifuata,
One followed me.
namsalimia, lakini anasema hunisalimii, nikamuelewa mimi.
I used to greet her, but she says I don't, and I understood her.
Basi nikapewa majibu ambayo mimi mwenyewe sikujua yametoka wapi, lakini baadaye nikajua ni Bwana Mungu wao amenipa majibu haya.
So I was given some answers that I didn't know where they have come from. But then later on I knew it's the Lord God who has given me.
Akasema wewe mpambavu, huna akili, yaonekana ulikufa, ulikufa, ulikufa.
He says, then you're a fool, you have no understanding.
Namwambia ndio.
It means you are disabled.
Namwambia mimi ni maiti tangu 1976.
I told him I'm a cop since 1976.
Ukinifuata wewe nawe utakufa.
So you'll also die all the same?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuokoka ni kuchagua.
Therefore, salvation is a choice.
Kijana uchague, msichana uchague, mama uchague kuwa na msingi wa wokovu wako.
Brethren, choose. As a girl, you have to choose. As a mother, you have to choose to have the foundation of your own salvation.
Ukite mzizi,
And you have the roots.
hata masengenyo yaje, hata wakuletee malaumu, hata wakuletee fitina,
Even though murmurings and backbiting comes, even though they bring you blames and bring all discords, you are firm in the word of God.
wewe umesimama kwa la Mungu. Mungu anataka watu kama wale wenye msingi afanye kazi na wao, si watu wenye kushiriki kila jambo.
God wants people who have the foundation to work with them, not people who partake in everything.
Manunguniko yakija umenungunika, malaumu yakija umelaumu.
When murmuring comes, you do it. When blames come, you do it.
Nikamwambia ndugu mmoja juzi hapa,
That's why I told one brother the other day.
haleluya, usiwe ukinena haya kwa watu haya, kulaumu laumu watu saa yote.
Hallelujah. Don't be speaking this to people. Just blaming people.
Kamwambia wewe ulisimama mwenyewe kuhubiri,
I told him that you stopped preaching on your own.
tulikuonya tukakuonya tukakuonya tukakuonya.
We warned you and warned you.
Leo unasema nilifutwa. Ulifutwa na nani?
Today you say that you are taken out of preaching.
Njia zako mwenyewe.
It's your own ways.
Nikamwambia hivi, kama unashinda humu kukaa na watu, mimi nilifutwa, mimi nilifutwa,
I told him if you're saying that you are taken out of preaching, you are putting bitterness in people.
Unatia uchungu kwa watu, unakosesha watu.
You are making people go wrong.
Aliyekufuta ni nani?
Who made you go out of preaching?
Tulikaa na wewe mara ngapi humu humu humu?
How many times did we sit with you here?
Hivi ufanyavyo hivi unajifuta.
Whatever you are doing, you are sucking yourself.
Hivi ufanyavyo hivi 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 ufanyavyo hivi, niacheni.
Whatever you are doing, oh, just leave me alone.
Enda ukalime huko.
Okay, now you go and farm.
Hiyo ndio kazi inayokufaa.
That's the work that is good for you.
Lakini hii kazi hii ulikataa mwenyewe.
But this work, you refused it.
Na usikae humu kutia watu dhambini, kuwapa kuchukia maongozi,
And don't sit here getting people into sin, making them hate the teachings.
utakuwa adui wa Mungu.
You'll be an enemy of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ni kweli, mnisamehe.
And he said, it's true. And forgive me.
Mtu asiye na msingi wake mwenyewe binafsi.
One who has no foundation.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Luka 6:46 uteremke.
Luke chapter 6, verse 46.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
And why call ye me Lord, Lord, and do not the things which I say? Whosoever cometh to me and heareth my sayings and doeth them, I will shew you to whom he is like. He is like a man which built a house and digged deep and laid the foundation on a rock. And when the flood arose, the stream beat vehemently upon that house and could not shake it, for it was founded upon a rock. But he that heareth and doeth not is like a man that without a foundation built an house upon the earth, against which the stream did beat vehemently, and immediately it fell, and the ruin of that house was great.
Haleluya.
Hallelujah.
Msingi ulio wako mwenyewe.
Your own foundation.
Ukite mizizi kwa imani.
You put your foundation in faith.
Imani iliyo yako wewe mwenyewe.
Your own faith.
Kutumika kuliko na msingi wako.
Serving with your own foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko humu wasaidia kazi ya kanisa, mara manunguniko.
You are hearing, assisting in the work.
Sisi tumekuwa humu mpaka leo.
We are here until today.
Ndio Mungu anatufariji. Ukiona mtu amepata chema kile ni faraja hii.
That's why you see when someone gets this good, we are just encouraging each other.
Tukatiana moyo. Nguo zimeraruka kwa gorofa hii. Nguo zimeraruka tukijenga gorofa hii.
Clothes have been torn because of constructing this story house.
Tukatiana moyo.
But we encourage each other.
Tiana moyo.
Encouraging each other.
Mungu atakuja tukupa mavazi tutavaa.
God will come give us raiment some days.
Tiana moyo.
Encouraging each other.
Na wale wote waliokubali kutiana moyo tulikotiana.
And those who all accepted the encouragement,
Haleluya.
hallelujah.
Kila mmoja na maisha
Everyone has their own life.
si mabaya.
Not bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo ukiona tunavaa, tunafarijiwa.
That's why if you see us putting on, we are being suited.
Ziliraruka pale kwa gorofa pale.
They were torn just right on the story building.
Missionary anasema ndugu, leo tutakesha.
Missionary says we are going to transnight and put some concrete on the story building.
Tunakoroga konkreti na kukesha tukijenga gorofa hii.
We are going to construct the story building.
Uondoke hapo uende nyumbani.
You leave there and go home.
Kula ni kwa kubambanya.
You know that eating is not in a good way, but we believe in the God of.
Lakini tunaamini Mungu wa atafanya mlango kesho.
He'll make a way tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vijana mkiwa hapa mjue mnajenga kesho yenu.
So young men, when you are here, you know that you are making your future.
Mnajenga kesho yenu.
You are making your future.
Mnajenga kesho yenu.
You are making your future.
Kinasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki maji yako na chakula chako, tena ataondoa magonjwa kati yako.
It says you serve your Lord God, and he'll bless your waters and your food, and he'll take away all sicknesses.
Kesho wanao watakujarithi mema, kesho wajukuu zako watakujarithi mema
And tomorrow your kids will inherit the good. Their grandchildren will inherit good
kwa utumishi wako leo.
because of your service today.
Maana Daudi anasema mimi nimeishi kijana mpaka leo, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula.
Because David says, I have lived from a boy, I have not seen any righteous that has been left, or his generation.
Haki ni nini?
What is righteousness?
Ni utumishi kama huu leo.
It's serving like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama mtafanya kazi ya Mungu kunungunika,
But if you're going to mama working here, you are in murmuring groups.
mko vikao vya manunguniko. Haleluya.
Hallelujah.
Basi kesho yako haitakuwa ya mema.
Indeed. Then your tomorrow will not be good.
Apataye kazi tunamwombea haya kazi.
One who gets a job, we pray for them.
Kwa hivyo ni mtu uwe na msingi ulio wako binafsi.
Therefore, you need to have your own foundation.
Useme mimi na nyumba yangu, kama Yoshua alivyozungumza, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
And you say, I and my house, just like Joshua spoke, my house and I will serve the Lord.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
My house and I will serve the Lord.
Mimi na nyumba yangu.
My house and I.
Si kwamba uwe na mji wewe useme mimi na nyumba yangu.
It doesn't mean that you need to have a home. You say, me and my house.
Wewe unyumba wewe useme nitamtumikia Bwana.
You are the house, you're the home. You say you'll serve the Lord.
Nitamtumikia Bwana.
You'll serve the Lord. Has gone to MC.
Kazi hii hata ndio iliyokupa mke.
This work that has given your wife, someone who was abroad.
Mtu yuko ng'ambo akasema na yule ndugu anasimama pale ameoa.
You say the man who is standing there, is he married?
Hapana. Ndugu yuko London.
A brother is in London. He asked the translator,
Akauliza na yule mtafasiri, mtaweza wasina si mtu mzima, ana mama nyumbani hana.
a translator who is not a mature man, does he have a wife? No.
Akagharimika kwa gharama zote.
He took all the costs.
Hata gari ni nini kupewa?
Even
Hata nyumba kesho ni nini kujengewa?
he can be constructed for a house.
Kazi ya maana hii ya kuhubiri Injili.
A very good work.
Wewe unaiacha unaenda kwa master tu mizaha tu.
You are leaving all the work and all the master ceremony.
Oh, huyu amerembeka na huyu ni wa ajabu.
Oh, this one is beautiful. This is good.
Huyu ana midomo mekundu mizuri kabisa kama mzungu.
This one is amazing and all that.
Hiyo ndio kazi nzuri hii.
That's the good work.
Atoke huko arudi kwa kazi ya Bwana.
He should get out from that and come to the work of God.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu asiye na msingi wake
One who has no foundation.
ni sawa, lakini angalia mwito wako ni upi.
It's okay, but look at your calling.
Usitake tayari uanze kazi uone mema ya Mungu.
Don't expect to begin a work and see goodness.
Na huyo mke aliolewa naye ni mtafasiri.
And even the wife is also a translator.
Huku ja mji huu bure.
You didn't come here in vain.
Amen.
Amen.
Huyo mwanadada naye ni mtafasiri mzuri sana.
Even the wife is also a translator, all the same.
Na hukuletwa mji huu bure.
And you didn't come here in vain.
Hiyo kazi ni yako.
That is your work.
Na wamebarikiwa uzazi mara moja double.
And you've just been blessed very fast, doubly, meaning that there are so many blessings.
Kuonyesha baraka ziko nyingi hapo sasa.
Kuonyesha kuna baraka nyingi hapo.
Meaning there are so many blessings there.
Hapo hapo kuna baraka nyingi hapo.
There are so many blessings.
Kesho kuna kuulizwa wakati wanaenda mkutano, wao wanasafiri vipi na familia yake?
Tomorrow you'll be asked when they are going to the crusade, how will they travel with the family?
Haleluya.
Hallelujah.
Mnaacha kazi ya maana namna hiyo.
You're living very important work of God.
Atoke huko mara moja arudi.
Let him get out from wherever he is very fast.
Amen.
Amen.
Na huyo mwanadada
And the wife, she is also a translator.
ni mtafasiri. Mmeokolewa kwa kazi hiyo.
You have been saved because of this work.
Si kwamba hamwezi fanya biashara.
It doesn't mean you can't do business with the services on Sunday and on Wednesday, and you can be able to do this and that.
Ibada ni Jumapili na Jumatano, na kuna kupishana, mweza fanya biashara, mweza fanya kazi.
You can do business, you can still work.
Si kwamba tunazuia mtu kufanya kazi.
We are not stopping anybody from working.
Lakini masaa ya kazi ambayo ndiyo muhimu,
But when we have very important work, you are keeping time on that.
na keep time. Hallelujah.
Hallelujah.
Kutokuwa na wokovu wa msingi wako wewe mwenyewe.
Not having a salvation which has a foundation.
Mimi ndio niliamua kuhubiri nikiwa na msingi.
I decided to preach when I had the foundation.
Ndio nilipokuwa nachumbia niliandika barua.
So as I was engaging, I wrote the letter.
Alipojibu ndio, nikaregesha nyingine.
When she answered yes, I returned back a letter saying, do you know who am I?
Unajua mimi ni nani?
Who I am?
Nilisoma nikapita mitihani yote.
I learned and I really passed.
Nimeacha kazi, nimeamua kuhubiri Injili.
I have left all the works. I've decided to preach the gospel.
Nitalala chini bila godoro,
You are going to sleep on the floor without a mattress.
nitakula sukuma bila mafuta.
You'll eat some kales without cooking oil.
Je, utakuwa tayari maisha hayo?
Are you going to be ready for all that?
Akaregesha ndio, nikaregesha ingine tena.
And she said yes. Then I wrote another one.
Nauliza,
I'm asking once again,
utakuwa tayari maisha hayo?
are you ready for that kind of life?
Akaregesha ingine ndio. Okay.
And she wrote and said, yes, I am.
Nikaweka hizo bahasha zote
I put all the letters together,
kwa sanduku tena huko chini asione.
just under my suitcase.
Kawa na ngoja sasa mpaka tulipopata watoto wa kwanza, wa pili, sijui hata.
So I was waiting until after we got our kids, 1, 2, 3.
Ndio nikaangalia, tumefunga makaratasi, tumekunywa kahawa mpaka vikombe ni vyeusi, lakini hanunguniki.
So when I looked at the situation, we were in a polythene house. We have taken black tea until the cups have turned color, but she wasn't murmuring.
Hata nikienda chakula cha mchana nikichelewa, ananiambia wachelewa nini?
When I go for lunch, when I'm late, she'll ask me, why are you late?
Unawazawaza nini?
What are you really thinking about?
Hata ufanye kuitwa na missionary au na mjumbe kazini, tenda kazi ya Mungu.
For you to have to be called by missionary and the servant of God.
Aliyetupa uji kesho atatupa sima ya kukomaa.
The one who gave us porridge, he'll give us maize meal tomorrow.
Nachelewa kazini kwa sababu tumekunywa uji.
So why are you late? Because you've drunk porridge.
Enda kwa kazi ya Mungu.
Go to the work of God.
Ndio nikatia tiki sasa, hapa nimefika.
So that's when I knew that is right.
Hapa nimefika.
Now this is where I have got to.
Mtu asiyenivunja moyo huyu kwa kazi ya Mungu.
One who doesn't make me despair in the work of God.
Hapa nimefika. Ndio nikazitoa hizo barua, nikazisoma, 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 alafu nikazirarua sasa.
So I took out the letters, I read and read and read, and then I torn them.
Ndio nikisema hata mkiona nyumba imejengwa ni yeye ni anafariji.
So I tell you, when I have constructed a house, it's her.
Chochote kile kilichochema ni kwa ajili yake yeye.
Everything that is good is because of her.
Haleluya. Ndio mkiwa humu unafagia kanisa, unafagia mtaro, unajenga.
Hallelujah. So when you're here sweeping the church, sweeping all the everywhere, constructing, do all that work with all your heart.
Fanyeni kazi hizo kwa moyo, unajenga kesho yako na ya mji wako kesho.
You're building your tomorrow and your house.
Watu wasio na msingi wa wokovu ulio wao ndio hutupwa huku na huku na huku na huku na shetani na kushiriki kila uovu, maana hawana msimamo ulio wao.
People who don't have the foundation in salvation, they are tossed and turned here and there and partaking in every sin because they are not firm.
Sema fulani nilimuona huko Mazimbani, mimi ni nani?
They say, I saw someone in Mazimbani. Who am I?
Umeozwa mke tena una mpango ya kando, maana waiga mbona yule yuko vile.
You have a wife and you still go to infidelity and you ask yourself, why is someone else doing the same?
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Maana muwe watu wenye misingi ya wokovu.
Be people who are firm in salvation.
Kwa hivyo wewe mwana dada yetu mpendwa,
So our dear sister,
ulimuona Alvin amesimama hapa,
you saw Alvin standing here, then that is it.
basi amen.
Amen.
Una baraka nyingi sana,
You have a lot of blessings.
una baraka nyingi sana.
You have lots of blessings.
Ukijaliwa kupenda na kuamini, haleluya.
If you're enabled to love and to believe, hallelujah.
Na alitafasiria hapa siku moja, lakini akawa ni mgeni.
And she one day, but she was still a visitor.
Tena nikasema imekuwa haraka mno.
And I said it was so fast.
Watoto utashikiwa.
Your children will be taken care of.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fanye kazi ya Mungu.
Let's do the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baraka ziko kubwa kubwa huko.
And there are lots of blessings and come back.
Sema mbele za watu hufai kazi za mizaa mizaa kama hizo.
When you stand before people, you shouldn't be doing work that is good.
Si huko ulikoenda, hata hapa Mariakani pia.
Not where you've gone, but also in Mariakani.
Amen.
Amen.
Wewe ni pastor.
You're a pastor.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baraka ziko nyingi nyingi nyingi.
And blessings are so many.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutaenda kumuomba Mungu wetu.
Therefore, we are going to pray to our God.
Waweza kuliombea hata hilo, Bwana nipe msingi wa wokovu ulio wako.
You can even pray for God to give you the foundation.
Ndio maana nashiriki kila uovu, kila manunguniko, kila malaumu, kila maana sina msingi ulio.
That's why I partake in every murmuring, because I don't have the foundation.
Sina msingi ulio.
I don't have the foundation.
Mimi wakaniambia tunakupatia mwezi mmoja wewe.
And they told me they are giving me 1 month.
Wewe huko umefuata wasichana.
You have just gone to follow girls there.
Mpaka leo wananingoja, wananiona.
They are still waiting for me till today.
Leo wamejua yule alikuwa amekusudia kweli.
Today they have known that he was determined.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo wamezeeshwa na mlevi na mnazi.
So today they are very stricken in age because of wine bibbering, and I'm still very young.
Mimi bado ni mzee kijana. Wengine hata wanazaliwa na najua wamezaliwa ndio.
And some have even seen them being begotten.
Lakini wamezeeka.
But they are so old because sin makes you old.
Maana dhambi inazeesha mtu. Ukipenda Mungu anaongeza siku zako.
When you love God, He adds more days to you.
Mpende Mungu wa mwanzilishi nyinyi nyote.
Love the God of our founder.
Kuna kuongezewa siku.
There are more days.
Mfurahie kazi ya Mungu.
Just be happy in the work of God.
Unapika jikoni kwa furaha.
You are cooking in the kitchen with happiness.
Unafagia nyumba za kujisaidia kwa furaha.
You are washing the latrines, being happy, and doing all kinds of job with happiness.
Unafagia mtaro kwa furaha. Umujenzi kwa furaha.
You are constructing with happiness.
Kila kitu kwa furaha.
Everything you do joyfully,
Mungu atafungua milango mingi mingi sana.
God will make a way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuombeni walioleta barua zao.
Therefore, brethren have brought their letters.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
May God fulfill their heart desires.
Na Mungu aliyeanza kazi kuponya wapendwa wale awatimize uponyaji ndani mwao.
And God who began the healing to fulfill it in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliyeanza kazi kutoa udhaifu wa kila aina ndani ya waaminio,
God who began the work to take the weakness of all those who believe, may God be able to fulfill, to bring wellness in their bodies.
Bwana atimize tia uzima milini mwao. Kila aaminiye maombi, kila ambaye amemwekea Mungu tumaini, kila ambaye amemwekea Mungu wetu tumaini,
Everyone who believes in prayers, everyone who has put their hope in God, everyone who has put their hope in God, may the Lord fulfill wellness in their body.
Bwana atimize uzima na amani mwilini mwao. Wote walioleta vilio vyao, Bwana awatimizie haja zao na waponye haja zao.
And all those who bore their cries, may God fulfill their heart desires and heal them their heart desires.
Na Bwana tena atuache ombi letu, kila sio la kufaa, Bwana Mungu wetu atuokoe nalo.
And again, and our prayer, everything not worthy, may the Lord God save us from it.
Bwana Mungu wetu atuokoe nalo.
May the Lord God save us from it.
Mungu amwanzisha atuokoe na kila neno sio la kufaa
The God of our founder to help us in everything not worthy.
katikati yetu, katika kanisa lake, katika taifa letu na taifa zote Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima.
Amidst us, amidst the church, in our nation, and all nations, Tanzania, Congo, and the whole world.
Kila jambo sio la kufaa, Bwana tuokoe nalo.
If everything not worthy, let the Lord save us.
Kila sio la kufaa, Bwana tuokoe nalo.
Everything not good, let the Lord save us and give us peace
Atupe amani na kupendana, maana penye kupendana Mungu anaweka kiti hapo.
and loving each other. Because where there is love, God tarries in there.
Na wanaopenda ni watu ambao wana wokovu ulio wa msingi wao wenyewe.
And those who love are people who have salvation, that have their own foundation.
Mizizi yao imeenda mpaka huko.
Their roots are everywhere.
Hata upepo ukaja, miti kama hiyo haianguki.
Even though wind comes, they don't move here and there.
Hata fitina zikaja, wao wamesimama.
Even though discord comes, they are firm.
Hata ya uongo akija, wao wamesimama.
Even though lies come, they are all firm.
Wanamwambia dada mwenzangu, haya unayozungumza ni fitina hii.
And you tell your fellow sister, whatever you're speaking is all discord.
Huyo unayemsengenya ulimhubiria angalau? Ah, bado mimi nasikia tu hana amani nyumbani mwake.
Whoever you're backbiting, did you say anything to them? I feel that they have no peace in their home.
Sasa ndio ukimnena hivi ndio utamuokoa, maana ana misingi imekita huko ndani.
So when you speak, are you going to save them? Because he has firmness and foundation.
Haleluya. Kwa hivyo tuombeni Mungu wetu na Bwana atafanya.
Hallelujah. Therefore, let's pray to our God, and the Lord will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tugeuke tumuombeni Mungu wetu.
Let's stand and pray to God.
Na waomba tusimame.
I beseech you to stand up.
Tunaamini kwamba Mungu wetu amesikia.
We believe that our God has heard.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tena tafuteni mtaona.
Because he said, you pray, you'll receive. Knock, it shall be open, and seek, you shall find.
Ikiwa ninyi mnaweza kuwapa watoto wenu vyema, amekuomba mkate hutampa jiwe, amekuomba samaki hutampa nyoka.
If you can give your children what's good, when they ask for bread, you won't give them stone. When they ask for fish, they will not give them serpent.
Ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu mema.
You who is evil can give good to your children.
Je, mimi baba yenu niliye mbinguni?
What about our Heavenly Father?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Baba Mungu anasema hivi.
That's the Father Lord who says that.
Ninyi mlio waovu ninyi, mwana akikuomba mkate hutampa jiwe, mwana akikuomba samaki hutampa nyoka.
You who are evil, when your child asks for bread, you will not give them a stone. When they ask for bread, you will not give them serpent.
Ninyi mlio waovu, sisi, mimi na wewe tulio waovu,
We who are evil, you and I who are evil,
hata mwana ana manyonge gani hutamtupa nje.
whatever crooked ways they are, you will not throw them out.
Mna huruma na watoto wenu.
You are merciful to your children.
Hata mna msemo ninyi wanadamu unasema mwana akinyelea paja halikatwi.
Whatever you say, when a child messes the thigh, it's never cut off.
Je, mimi Mungu nilikate?
What about I, God? Will I cut it off?
Basi kinachofanya kazi ni imani jamani.
Then what works is faith.
Unapoomba unaamini Bwana amefanya.
When you pray, you believe that the Lord has done.
Bwana amefanya.
The Lord has done it.
Bwana amefanya.
The Lord has fulfilled.
Na tunaamini amefanya.
And we believe that He has done it.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa
Let one sister close with a word of prayer.
Jioni ya ukombozi, mwana wa Mungu, maana ni wewe pekee Bwana ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana kwa hiyo elimu Bwana, tangu jana umenena nasi Mfalme. Asante Bwana, maana unamsikia mtumishi wako. Asante Bwana kwa kule Kongo, ndugu Petro umeweza kumuinua Baba, jina lako litukuzwe, maana unamsikia mtumishi wako Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako Bwana. Hivyo Bwana tumeanza na wewe, tunaomba Bwana neema yako endelea kuiachilia juu yetu Bwana, kupitia mtumishi wako Bwana. Tupumue kwa amani Bwana, na ukatulaze kwa amani Bwana. Nyumba ya mtumishi wako Bwana ukapatia amani, mtumishi wako umwokoe na kila neno lisilofaa Bwana. Nyumba ya mwanzilishi Bwana, walinde Bwana, walinde Bwana na kuwatia moyo mkuu kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante, unaweza, na kwa jina lako Bwana likaweze kutukuzwa, mwana wa Mungu. Napoendelea Bwana Kutulinda Bwana, napoendelea Bwana kutufunika kupitia mtumishi wako, jina lako tu Bwana liendelee kutukuzwa Bwana. Asante kwa neema yako, tufumue kwa amani. Na mimi ninaomba nikiamini umetenda, utatufumua kwa amani Bwana na kutulaza kwa amani, na jina lako litaendelea kutukuzwa katika maisha yetu, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Haleluya Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Amen, amen. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.
Amen.